Ukisema hivyo unamtisha Yesu Kristo. Yesu Kristo sio hivyo unavyomchukulia wewe. Biblia inasema kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu Yesu Kristo alikuwako. Unakuja udhihaki Yesu wewe?
Sawa bwana, kazi njema.
Ah. Haya. Yaani umecheza sehemu zote unakuja kucheza kwa Mungu. Haya, ya vijana hawa. Yaani wanashindwa, yaani wamewadhihaki wanadamu wanarudi hata kuwadhihaki watumishi wa Mungu. Ah, dunia imechanganyikiwa hii. Vijana haumuogopi hata Mungu. Vijana wa sasa wamechanganyikiwa. Na vijana, yaani anajikakamua anaongea kabisa, akamkuta mtumishi anapiga injili, yeye anamtupisha asifanyie maombi mazingira haya. Shetani kweli, achana aitwe shetani. Shetani sio kawaida. Kwa hiyo dogo kaingiwa na shetani akaja mimi kunishawishi kwamba niache kusema na Mungu wangu ndio nileta duniani. Hawa watajua kupigwa na laana mbaya na Mungu. Hey. Haya. Kwa kweli. Ama kweli dunia imeisha. Hakika dunia imeisha. Mungu tuonee huruma tu. Hali iliyopo Tanzania mbaya. Asante kwa kuniongoza siku ya tatu leo nikiwa nimefunga Bwana. Nina kila sababu kusema asante Mungu. Umeniongoza vema, umenipambania, nimefika siku ya tatu leo. Mungu nitangulie, niongoze, niendelee kupambana. Hatimaye nifike hatima ya malengo. Lazima Manyoni ikombolewe katika jina la Yesu. Lazima Manyoni ikombolewe katika jina la Yesu. Zaburi 24 mstari wa kwanza unasema vyote vijazavyo ulimwengu ni mali ya Bwana. Pia Zaburi ya 23 mstari wa kwanza unasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu katika malisho yake. Hey, Jesus. Ah, thank you Jehovah. Asante Mungu wa Nazareth, asante Mungu wa Israeli. Hakika wewe ni Baba, hakika wewe ni ngome yangu, hakika wewe ni kimbilio langu. Umesema tutakanyaga nyoka na nge. Hakika tazama. Tazama shetani anavyojinua, tazama shetani anavyonifuatilia, lakini Bwana upo pamoja nami. Hakika wewe ni Bwana, unatamalaki mazingira haya Bwana. Wewe ni tumaini langu, wewe ni Bwana. Unajua ufalme wa mbingu ni kama mtu anayesafiri safari ya wana Israeli. Kuna makorogesheni, kuna mabonde, kuna vichaka, kuna kulala njaa, kuna nyesho na mvua. Na mimi nipo safarini, hakika lazima nitimize. Nimefunga siku 7. Hivi ni vikwazo, haya ni majaribu, hizi ni laana, hizi ni mapepo. Kwa hiyo haya yote yaliyopo katika hii dunia sio chanzo cha mimi kushindwa kurithi ufalme wa mbingu. La, Bwana yupo pamoja nami. Kasema gongo lake na fimbo vyanifariji. Hakika Bwana uhimidiwe, Bwana utukuzwe, mfalme wa falme. Wewe ni Baba, wewe ni tumaini, nina kila sababu ya kujivunia kwa kuwa unaniongoza vema. Yesu ulio hai, uhimidiwe, utukuzwe, mfalme wa falme. Kwa kuwa hakika kilikuwa sio kitu cha kawaida. Huu uchafu uliokuwepo hapo katoweka. Maana shetani anashindwa. Shetani ni aliumbwa na Mungu, na ndio maana Mungu alisema yeye ni jiwe la pembeni lililokataliwa na waashi. Hakika nimeamini wewe ni Bwana, u pamoja nami. Bwana uhimidiwe, utukuzwe, mfalme wa falme. Ilikuwa sio jambo la kawaida kwa huu uchafu ulioonekana hapa ukayeyuka ukatoweka. Hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni tumaini. Uhimidiwe mfalme wa falme. Ndio maana Meshaki, Abednego, Shadraki katikati ya ziwa la moto ukaonekana katikati yao. Hakika Biblia inasema hata nguo zao hazikuungua. Haleluya, haleluya mtumishi. Oh, uhimidiwe Bwana. Hakika wewe ni Bwana. Ninajivunia kuwa ndani ya Kristo. Ninajivunia kuwa Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Ulikufa msalabani, ukaokolewa, ukatukomboa, ukatutoa dhambini. Oh Yesu ulio hai, nasema asante Mungu takatifu, Mungu wa majeshi. Oh Jehovah. Thank you. Ninasema asante mfalme wa falme Bwana. Umenilinda asubuhi, umenilinda mchana, hatimaye nimeiona jioni ya leo Bwana. Ninasema Mungu uhimidiwe, Mungu utukuzwe, mfalme wa falme Bwana. Wakati huu nakuja mbele zako Bwana, siku ya tatu leo katika mfungo wangu Bwana. Mungu najikabidhi mkononi mwako Bwana, utamalaki katika maeneo haya Bwana, uvunje ngome zote za giza, uharibu hila zote za muovu. Nenda nasimama kinyume na ngome ya uchawi Baba, katika jina la Yesu hai. Asante Mungu. Amina. We ni nani kwenye madhabahu ya Mungu?
Kaa kimya kijana. Kaa kimya kijana. Nani amekwambia kwenye kijiwe chetu? Tulikwambia tunahitaji maombi. Tunakupa masaa 2 tu. Utaona kitakacho kutokea. Ni nani anakuagiza kuja kufanya maombi kwenye kijiwe chetu? Sasa mkuu kaniagiza, anakupa masaa haya mawili. Kama hujaondoka mahali hapa,
Ezekieli 18 mstari wa 4 unasema roho zote ni mali ya Bwana, roho yangu ni mali ya Bwana, shetani hawezi kuizuru kamwe.
Kama hutaki kusikiza maneno ya mkuu wangu na unabishana na sisi, sitaki kubishana na wewe. Nimekupa masaa haya mawili tu.
Ha, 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 ha. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisoma Mhubiri 3 inasema kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kujaribiwa. Hakika wakati ni sasa wa kujaribiwa, lazima atashinda. Hakika Bwana yupo pamoja nami. Bwana atanipigania, Bwana ataniongoza. Siku 7 hakika nitatoboa. Hakika lazima nifunge siku 7 ziishe na nitaamini Manyoni nakombolewa. Bwana yupo pamoja nami. Najua shetani ni mjinga sana, anayumbisha watu wengi. Bwana ataniongoza, lazima shetani nimshinde. Amani hakuna katika dunia, upendo hakuna, maskini ndivyo vilivyotawala dunia yetu. Ya yumba yumba imelemewa dhambi. Amani hakuna katika dunia, upendo hakuna katika dunia, masitele ndicho kilichotawala. Baba, katika jina la Yesu hai, Mungu wa Nazareti, Mungu wa Ibrahimu, ninasema asante Bwana kwa kunilinda asubuhi, umenilinda jioni, hatimaye muda huu sasa nipo hapa siku ya 4 Bwana. Mungu tamaraki Bwana. Roho Mtakatifu shuka maeneo haya Bwana, unioperate, unipiganie Jehova mfalme wa wafalme Bwana. Baba, katika jina la Yesu hai, sifa na heshima na utukufu na kurudisha wewe Bwana. Amina.
Tumekuja kukusalimia kijana. Naona unapiga kazi, upo vizuri. Endelea baba.
Sitaogopa. Biblia inaniambia usiogope, Bwana yu pamoja nami. Sitaogopa. Maandiko yanasema usiogope, Bwana yu pamoja nami. Katika jina la Yesu. Kwanza nyie mashetani, pepo toka, fire! Katika jina la Yesu. Nasema fire! Fire! Ninatapanya damu ya Yesu Kristo. Ninateketeza kila kiovu. Ninaharibu ngome zote. Ninavunja na kuharibu. Baba, katika jina la Yesu. Ninaharibu, ninateketeza. Fire! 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 Katika jina la Yesu. Fire! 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 Moto wa Yesu! Moto wa Yesu! Moto wa Yesu! Moto wa Yesu! Oh Jesus. Thank you Jehovah. Asante, amina. Aha. Najua kuna shetani ananifuatilia. Najua shetani ananifuatilia, lakini hataweza kwa sababu Bwana yu nami. Bwana yupo nami. Bwana anasema gongo la fimbo yanifariji, hata niache yatima. Hakika Bwana yupo pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa kunipigania, kwa kuniongoza, kunilinda. Vishawishi vimekuwa vingi vikiniandama, vikinifuatilia, lakini Bwana yupo pamoja nami, ananiongoza na kunishindia. Haleluya. Asante Yesu. Haleluya. Unajua shetani ni mjinga sana, ila Mungu yupo pamoja nami. Mungu atanipambania na atanishindia. Mimi naamini Mungu hawezi kuniacha yatima, mimi nasema. Haleluya.
Nashukuru sana. Leo siku ya nne tamaliza tu mfungo wangu. Shetani ni mjinga ananifuatilia, lakini hataweza kwa sababu Bwana yupo.